Mimi nimekuwa kiongozi mwandamizi wa ACT, chama cha Zitto kile. Ninajua hadithi na mipango ya uongo tunaokuwa tunatengeneza kugiribu wanachama wetu, ikiwemo kusema tumeibiwa. Hamjamsikia Lipumba nyinyi mwaka 2005 kasema kura ziliandikwa za Kichina? Shehe, tukumbushe. Hamjamsikia? Lipumba alisema zile kura ukipiga tu unanipigia mimi, ukiikunja inakwenda kwa Kikwete. Hamjamsikia? Hakumsikia mwaka 2010 Slaa anasema kaibiwa. Hamjamsikia? Hakumsikia nyinyi Lowassa 2005 anasema kaibiwa. Hamjamsikia? Mzee, huwezi ukawa unaibiwa wewe tu. Kule nani Kenyatta akasema Kenya. Kwa nini uibiwe wewe tu? Iba basi na wewe. Na unaibaje, unaibiwaje? Slaa anaibiwaje? Kwa mfano Chadema wanaibiwaje na wanapata mbunge? Hakuna muujiza, narudia, sio kazi ya CCM kuwabembeleza wapinzani, sio kazi yao. Unapokuja uchaguzi, ni kazi ya kila chama cha siasa kuhakikisha kinafanyaje? Kinashinda. Ndio maana kila chama kinaweka wagombea nchi nzima. Sasa ukitaka CCM kwa sababu ameshinda nchi nzima, wewe ameshinda, sio umefanya kazi, si ndivyo? Kama umeenda bungeni, unaenda bungeni unachukua posho, unatoka nje, kazi ya bunge ufanyi. Wananchi sisi wa Tanzania sio wajinga, na tumepewa muda na wakati wa kuwashughulikia, ni uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mimi nawaambia kwanza, hakuna Mtanzania mjinga atakayeandamana na wajinga. Wataandamana wao na mazoazoa wenzao. Yaani Zitto kutaka kuandamana akamchukue mwanae Wiza Chachage, akamchukue sijui mwanae nani yule Melina barabarani, waende zao Kibingo, watoto Kibingo. So wanatuambia andamaneni, wamekaa kwenye TV wanatuangalia kwenye TV. Hapana.